Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa min ayati khalqu samawati wal ardhi, katika alama, katika ishara za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kuiumba mbingu na ardhi, wakhtilafi alsinatikum, na kule kutofautisha ndimi zenu, kutofautisha namna ya kuzungumza. Kuna watu wanasema Kiarabu, wengine wanasema Kichina, wengine wanasema Kihindi, wengine wanasema Kizaramo, wengine wanasema Kidigo, wengine wanasema Kirangi, wengine wanasema Kizungu, na wote hawa ni watu ambao wametokana na Adam. Kwa nini wasiwe wote wanazungumza lugha moja? Hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuonyesha uwezo na utukufu wake. Wa alwanikum, na rangi zenu. Allah anasema hii ni katika ishara yake, watu wametofautiana, hawa ni weusi, hawa ni weupe, hawa ni wekundu, na wote hawa wametokana na baba yao na mama yao Adam na Hawa. Kwa nini wote wasiwe kitu kimoja? Inna fi dhalika la ayati lilalimin. Haya yote ni alama, ni ishara, lakini kwa yule mtu ambaye ni mjuzi, mwenye kukaa kufikiria, akauangalia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, akatizama vipi watu wanazungumza aina tofauti ya lugha, vipi watu wana rangi za aina tofauti, na wote hawa wametokana na baba mmoja na mama mmoja, ndipo atakapofahamu utukufu wa Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufahamu utukufu wake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.